Biashara na uchumi. Mimi ni Emmanuel Shalali, karibu. Serikali imeshauriwa kushirikiana na makampuni binafsi kuinua sekta ya utalii kwa kuitangaza na kuwawezesha vyema wafanyabiashara kutumia fursa za rasilimali zilizopo nchini kuleta maendeleo. Tanzania inatajwa kuwa miongoni mwa nchi zenye rasilimali nyingi ambazo zikithaminiwa ipasavyo, uchumi wa nchi unaweza kukua na kuwawezesha Watanzania kunufaika na sekta ya utalii kutokana na mapato yake. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano uliowashirikisha wadau wa masuala ya utalii jijini Dar es Salaam, mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha taarifa Wizara ya Ajira na Kazi Ahmed Makbel amesema lengo la mkutano huo ni kujadili namna mbalimbali za kuendeleza sekta ya utalii. Aidha, serikali imewataka vijana wanaosoma mafunzo ya kupokea watalii nchini kuwa waadilifu ili kuiweka Tanzania katika nafasi nzuri ya kupata watalii.
Kwenye sekta hii ya ukarimu, utalii na mahoteli, wizara inajaribu kufanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kuajirika kwenye sekta hiyo. Hali ilivyo sasa hivi ni kidogo si nzuri sana. Tunavyo vyuo vingi vya binafsi, lakini wale wahitimu wanaotoka hapo bado wanahitaji baadhi ya ujuzi, baadhi ya stadi mbalimbali kama mawasiliano.
Katika hatua nyingine, baadhi ya changamoto zinazoikabili sekta ya utalii nchini ni pamoja na miundombinu duni, wahudumu kutokuwa na lugha ya kuvutia kwa watalii pamoja na uhaba wa hoteli zenye viwango vya kimataifa.
Wizara inajaribu kwa kushirikiana na waajiri kutengeneza mikakati, kutengeneza mwongozo wa jinsi ya kuwapa mafunzo vijana ambao wanaingia kwenye sekta hii ya ukarimu. Hii ni sekta ambayo ina nafasi ya kutoa ajira kubwa sana kwa vijana wetu.
Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Jukwaa la Uchumi Duniani, Tanzania inashika nafasi ya 7 kati ya nchi 141 kwa mwaka 2015 katika ushindani wa sekta ya utalii kutokana na rasilimali nyingi za asili zilizopo nchini.